Man ata kahinan, Mtume anasema atakayemwendea kuhani anaojigamba anapata habari kutoka kwa majini, fasaddaqahu bima yaqulu, na akamwamini kwa yale anayoyasema yale, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyo hukumu yake Mtume anasema amekanusha, amekufuru yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Na hakuna dhambi kubwa kama hiyo, kukufuru yote yaliyoshushwa kwa Nabii Muhammad. Sasa ukimwendea huyu na ukamwamini anayokuambia, na hii ndio hali ya umma ilivyo, wallahi unaweza ukalia. Mtume anasema ukimwendea huyu kuhani akakwambia maneno ukamwamini, watu huamini, wakatoka kwa makuhani wakaenda wakapiga wazazi wao wakawatandika, balaa kubwa. Hawa wanasababisha balaa kwelikweli. Sasa watu wengi wanawaamini, wakitoka hapo hasama mitaani na majirani zao, kwa sababu kuhani kisha mwambia jirani yako mlioelekezana milango ndiyo huyo. Akitoka kule sadaqahu bima yaqul, hasama, hakuna kuombana chumvi, hakuna kusalimiana, hakuna chochote. Man ata kahinan, atakayemwendea kuhani, fasaddaqahu bima yaqulu, akamwamini kwa yale anayosema kuhani, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ameyakufuru yote yaliyoshushwa kwa Muhammad. Hadithi hiyo rawahu al-Bazzar, ameisimulia al-Imam al-Bazzar. Kwa hiyo hii ndio hali ambayo wameizungumza an-nukhbatu min al-ulama, na kila walichokizungumza wamekiwekea dalili, ama aya ya Qur'ani au maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yote haya tuliyoyasoma hayatakitochi katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo unaweza kuona kama kwamba Uislamu uko kwingine na watu wako kwingine kabisa. Nasallallahu salamata.